Haya bana, leo Natalia anaenda kumjulia hali bwana Adrian, kwani Adrian alipigwa risasi. Haya, Adrian anamwambia Natalia, umekuja? Anambia ndio, nimekuja kukuona. Vipi lakini nyumbani wazima? Anambia nyumbani kote wazima, ila vipi hali yako? Sijui hali yako inaendelea. Sasa huku bana tunaonyeshwa Olga bana, Olga ananuia kwenye ile dawa aliyopewa na bwana Adrian na yeye kwenye kinywaji cha Vicente. Huku nako Vicente akiwa anaongea na ndugu zake kupigiana story kuhusu chakula alichoandaa siku hii ya leo. Hasa wakati story inaendelea bana, Vicente akamwambia jamani, cheers kwa kazi tuliyofanya siku hii ya leo. Ya kupiga ile mvinyo kama ikaanza kumuongoza kuona, akamwambia Olga, nakushukuru sana kwani leo umetusupport sana. Anambia haina shida, na mimi nafurahi sana kuwepo pamoja na nyinyi. Anambia jamani, acha tuendelee kuburudika, acha na mimi niwaache. Huyu ni Pepe kwa anasema mwanangu Vicente, tuende kunywa pombe. Ah, cheers mwanangu, tunywe. Hasa huku bwana mchizi hadi anamwambia sasa mke wake, naona sasa mambo kuoneka mbali na Andrea pamoja na Regina yangu. Unataka nionekanaje? Ila mimi nimeamua sasa, nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe, nimeamua kukupa talaka. Huku akitikisa kichwa bibie Natalia. Natalia anamwambia kama umeamua hivyo basi hakuna shida, ila mchizi hadi anakuwa anaonekana ametoa talaka kwa kishingo upande. Huku bana anaendelea kuchapa mvinyo Juananga pamoja na Pepe na Vicente. Vicente anamwambia mwanangu acha mimi nikalale, ila Vicente alikuwa na yumba yumba yumba, sio kitoto, na kama jikokota kupanda ngazi. Kumbe chumbani kwa Vicente alikuwa bibie Olga ameshajitega. Ile mchizi anaona kwa wengi anamuona ni bwana bibie Natalia, kumbe hii ni hali sio Natalia, ni Olga. Sasa Olga kaza kujitomasisha pale kwa bwana Vicente. Oh, na Vicente nakupenda sana. Ila Vicente naye kichupa kishamjia kaanza kumtomasa tomasa bibie Olga, na hapo aliamua sasa avue shati, kwani kichupa kilikuwa kimeshajaa. Mchizi Vicente ameshavua nguo. Sasa kule nyuma bana, wakati wanafanya haya bana, bibie Natalia alikuwa anashuhudia yale yote na yale maneno alikuwa anasema bwana Vicente kwamba we ni wangu na mimi ni wako. Natalia anazidi kuwashangaa tu yale mambo yanaendelea. Natalia alishiwa na nguvu, kisha akadondosha vile viatu na kushuka chini na kuanza kulia. Wakati analia kana kumbuka maneno ya mume wake Adrian, akamwambia kwamba Vicente sio mtu sahihi. Vicente sio mtu sahihi. Bibi alishiwa nguvu na kuendelea kulia.